Sasa hapa ndo wakati wa kuwashika mkono wa washikaji. Kwa wale ambao wanasema sasa tunaipambania, inabidi tunapoipambania game ya Kahama tuwapambanie pia wasanii ambao ndo kwanza wanakuja, kwa sababu hawa ambao wamepata nafasi wawili watatu wanaweza kuwa wamefika mbali zaidi, lakini sio rahisi kufika mbali zaidi kama watakuwa wao peke yao, kwa sababu Mungu anapokupa riski huwa anakupa kwa muda.
Oh yeah. Wow. Yeah, true that. Oh yeah, true that.
Kuna wakati unakuwa mkubwa, alafu ukishapata ule ukubwa, nani anakupa backup sasa kuendelea kuwa mkubwa?
Oh yeah.
Kwa hiyo ni changamoto nyingine.
Oh yeah.
Lakini hivi vipaji hivi vinatakiwa viendelezwe ili kesho watakapokuwa wamedrop wale ambao wanaipambania Kahama wainuke hawa manija.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah, true that. Nimeona by the way mlikuwa mnapiga story na Lase. It seems like mmefahamiana kitambo.
Yes. Kitambo, it's been a long time.
Ni story behind ikoje na unamfahamu vipi Lase? Na why kama ni kitambo, why amekuja kuonekana kwamba maybe sasa hivi mtu ana kitu, kwa nini alishindwa kwenda mwanzo?
Yes, swali la kwanza nilimuuliza kwanza ulikuwa wapi kwa muda huo wote?
Oh yeah.
Lase ni rapper ambaye yupo hapa kitambo sana, na mara ya kwanza ambayo mimi naonana naye huyu jamaa nilikuwa nafanya video yangu ya kidogo sana, au sio?
Oh yeah, way back kidogo, yeah.
Kitambo 2010 na ngapi ile, lakini still nigga bado yupo.
Mm.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nimekuwa surprised sana kumuona leo yupo hapa.
Oh yeah, true that.
Kwa hiyo huu uwezo ambao anao, inawezekana kuna sehemu alikuwa anajipanga.
Oh yeah.
Unajua ukitoka Nyasubi usiwe na talent ya kubabaisha babaisha fulani hivi, unajua.
Oh yeah. Oh yeah, yeah.
Ndio maana leo unaona hata Senator King
Senator King. Yeah.
Mm.
kaisema Nyasubi kwamba ukikaa Nyasubi kuna namna fulani labda unakuwa ni rapa ambaye unapenda upande fulani wa
Oh yeah.
Oh yeah, true that.
Mm.
mashabiki, lakini ukweli ni kwamba Nyasubi ndo sehemu ambayo wanatoka wasanii wengi na wengi wanawasikiliza sana Nyasubi kwa sababu ndiko walipozaliwa hata wale ambao wanaipambania game hii ya manispaa.
Oh yeah, true that. Na hii ni kumaanisha kwamba Nyasubi inaweza kuwa ni moja ya vitaa ambavyo vina watu wakali kuliko mitaa mingine yote manispaa.
Nafikiri Nyasubi ina uthubutu, ina rappers ambao wanaweza kuthubutu hata kama kunifesi mimi moja kwa moja ama kumfesi Nacha ama watu wengine, wana uwezo wa kumfuata mtu direct wakamwambia bro, mimi nafanya hivi na hivi.
Okay. Oh yeah.
Kwa hiyo imekuwa ni rahisi wao kuonekana, na sisi imekuwa ni rahisi kuwasupport kwa sababu wanatuona moja kwa moja.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. So mitaa mingine kumbe uthubutu pia unakosa.
Uthubutu kama senator mimi nimekuja kukutana naye kwenye uzinduzi wa studio yangu.
Okay.
Tofauti na hapo sijawahi kumuona senator.
Oh yeah. Kwa
Namsikia tu Senator King, Senator King, lakini sikuwahi kukutana naye.
oh yeah. So ule uthubutu wa kwamba ngoja nimfuate brother hapa nimwambie kuna moja mbili tatu, inaonekana mitaa mingine vina miss.
Yes, bado kuna hofu hofu fulani kama mwanangu anatoka Maila hapa, da. Huyu ni mwanangu ambaye huwa tunakutana naye kwenye michongo mingine, lakini bado kuna uthubutu, yani kunatakiwa tukutane ili tujijenge.
Oh yeah. Oh yeah. Yeah, kuna muda tunazungumzia sanaa yetu alafu kuna muda tunazungumzia michongo mingine. Sasa inawezekana mtu akawa na kwenye michongo mingine analeta sanaa.
Sure man. Anaita sanaa, kwa hiyo hapo hatuwezi kuelewana.
Huwezi kufika.
Na anakuta uko lesi na mishe nyingine.
Hapo utabidi waulize watu wengine, oya huyu anatuelewa lakini tunachokiongea au kwa sababu kaleta mada amba
Au nyinyi ndo mnamuelewa huyu wewe.
Anyway, sawa. Kwa kumalizia, juzi nilikuwa na mtu by the way kwenye gari.
Yes.
Of course pia nilikuwa na Jojo. Tulikuwa tunazungumza baadhi ya vitu nikasema kuna uthubutu umeufanya wewe kuweza kuwa na studio.
I remember.
Yeah man.
Watu wengine hawaoni kama ni picha umeitazama. Tuna watu wengi ambao tulitamani huenda wangekuwa na hivi vitu na kuwasaidia watu wengine.
Sure.
Natamani kujua na huenda ikawa funzo kwa watu wengine. Licha tu ya kuamua kusema niwe na studio Kahama kwa ajili ya kufanya kazi zangu mimi, ukaona pia ni fursa kwa watu wengine kuwapa nafasi na wao wakiona namna wafanye waitumie iwe kama platform kwao na waende.
Sure.
Una wish baadhi ya wasanii wengine ambao tayari wametoka na wana majina wanawakilisha, na sisemi tu Kahama, mkoa mzima wa Shinyanga, wanapaswa kuwa na vitu kama hivyo kwa ajili ya kusaidia wakati mwingine vipaji vingine, ama tu kuwa na hizo sehemu ili ziwafanye kwenye platform zao wakue zaidi.
Sasa hivi kuwa na studio ni jambo muhimu sana kwa wasanii ambao wamepata nafasi, ambao wanatoka manispaa. Ilikuwa ni muhimu sana kuwa na studio zao kwa sababu ya kuondoa gozigozi na sababu za kwa nini kazi kwa nini umekaa kimya na mambo kama hayo.
Oh yeah.
Ukishakuwa na studio yako kwanza, unaweza kukifanya kitu on time.
Oh yeah, true that.
Alafu kitu kingine cha pili, msanii ambaye ana vision, ana picha kubwa ya kwenye sanaa, ni lazima awe na studio.
Oh yeah. Oh yeah.
Tumeona hata wasanii ambao wako kwenye mainstream ambao hawana studio wamefeli kwa sababu hiyo.
Oh yeah. Oh yeah, true that.
Kwa hiyo kuwa na studio ni fursa ya kwanza ya wewe kufanya kazi zako kirahisi. Alafu kuwa na studio pia ni rahisi kumsaidia mtu mwingine. Ni ngumu sana kumsaidia mtu kama studio una, kwa sababu au yes, mimi naweza nikasema namchukua seneta nampa tag ya kupiga ngoma, nampeleka wapi sasa?
Oh yeah, inabidi uende sehemu mlipie. Oh yeah.
Nikienda kwa producer mwingine anaweza kaniambia bana kufanya ngoma hapa 300,000. Kwa hiyo Mimi mwenyewe nakuwa ni ngumu kumsaidia kwa sababu mimi mwenyewe 300,000 inabidi nitoe nipige ngoma yangu.
Oh yeah, true that.
Kwa hiyo hii kwangu mimi imekuwa ni rahisi sana. Sasa hivi naweza nikamwambia tu mtu weka umeme wa shilingi 10,000 rekodi.
Oh yeah.
Kwa hiyo easy.
Oh yeah, true that. Safi sana. Haya, uliniambia kwamba naiona fainali, picha ya fainali unaiona.
Yes.
Niambie picha ya fainali ambayo unaiona kupitia michano Wakilisha Kitaa.
Kiukweli picha ya fainali ni ngumu sana. Senator King ni rapper ambaye nimeanza kumsikia muda kidogo na nimesha wahi kuoneshwa moto wake.
Oh yeah. Okay.
Aliuwasha uwanjani nafikiri pale. Si kwa ni kwenye tamasha la nini sina kumbukumbu, lakini niliwahi kuoneshwa video ya show ambayo alifanya.
Okay.
Huyu jamaa ni balaa.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo watu wangu wa Nyasubi inabidi tukae pamoja, tukae cabinet sasa. Tuone jinsi gani Senator sina cabinet lazima tuitengeneze.
Haya sasa. Kumbe na cabinet.
Unajua ushindi ni formula.
Oh yeah.
Ushindi ni formula.
Usini ni formula watu.
Kwa hiyo tukubaliane.
Oh yeah.
Mimi wewe wa Maila sitakuzungumzia. Mimi nitazungumza na watu wangu wa Nyasubi kwamba inabidi tukae chini tutengeneze silaha za kuwashinda hawa jamaa.
Maana unawakilisha Nyasubi. Oh yeah. Okay.
Huyu anatoka Maila na watu wake. Kwa hiyo Senator pia na watu wake, Nyasubi pia kuna watu wetu.
Oh yeah.
Kwa hiyo sisi inabidi tuondoke na timu yetu.
Oh yeah. Na nadhani Acidic ni Nyasubi pia.
Yes, Asidi ni Nyasubi na huyo nani mwingine
Nyasubi.
Nani yule dogo anaitwa Data Boy?
Data Boy huyo anatoka sehemu nyingine. Kwa hiyo tuna I say itakuwa ni ngumu sana bro, ngumu sana.
CDT. Oh yeah, true that. Safi sana.